Maana yake nini? Ukishafika hapa watakuchukua kwenye gari, watakupeleka kwenye hizo hoteli. Wewe kwa uwezo wako utasema mimi na uwezo wa kumudu gharama fulani. Tuna avoid sana mtu uliyetoka kwenye nchi zenye matatizo makubwa kusema wewe mwenyewe unaenda kwenda kujilinda, tena kujiweka mwenyewe nitaenda kujiisolate. Wako watu wengine anatamka hivyo ili atoke mikononi mwa serikali, lakini akifika kule anaenda kwenye klabu, anaenda kwenye bar, anaenda kwenye hoteli, alafu akishaona ana dalili, kwa sababu alidanganya huku, anaendelea kudanganya na hatimaye tunachukua hatua huku tumechelewa. Na ndio maana hata miongoni mwa watu tulionao including mtoto wa Mbowe, tunafuatilia wale watu waliokutana naye ili na wao tuangalie hali zao na kuweza kuwacheki hatua ziweze kuchukuliwa stahiki mapema, kwa sababu ugonjwa huu sio wa kuonea aibu, na ukishabainika unatakiwa kusema na network yako. Mnakumbuka hata ndugu yetu dada yetu wa Arusha, ilibidi hata wale waliopanda Air Rwanda tuwatafute kuona wako wapi, kwa sababu kuna procedure pia. Ukikaa na mgonjwa wa corona, kuna idadi ya watu lazima wachukuliwe waliokuwa karibu naye ili kuangalia kama wameweza kuwa na virus wa corona. Lakini pia airport imechukua hatua kubwa zaidi ya kupunguza mlundikano wa watu. Ukija hapa kusindikiza, unaishia kwenye gari. Acha ile zamani mtu anasindikiza anaingia kila pahala. No, no, no. Hapa wamepunguza, kupunguza wingi wa watu kukaa kwenye eneo moja. Nafikiri umeona hata pale international, yani airport yetu Terminal 3 ya kwamba wageni wana mahala pa kuishia, wasindikizaji, alafu abiria wanaruhusiwa. Wako waliotoka kwenye nchi ambazo hazina matatizo. Akishapimwa akaonekana yeye hana tatizo, anapewa fursa ya kwenda kujihifadhi mwenyewe self isolation kwa siku 14, baada ya pale anaendelea. Na ndio maana Wizara ya Afya imetoa mpaka namba za simu ya kila mmoja, ana namba za simu, unaweza kupiga at any time unapoona hali inavyokwenda sivyo kutokana na changamoto unayopitia. Hilo maana ni vyema muhimu ulifahamu. Kwa kuongezea, hapa penyewe asubuhi tuna zaidi ya abiria 200 waliokuwa wanakwenda Komoro. Nchini kwao wamebani, na sisi hatuwezi kukiuka taratibu za hiyo nchi, lazima tuheshimu maamuzi ya serikali yao. Lakini hawa ni wananchi waliokuja Tanzania na kufanya biashara. Kwa wao walilazimisha kwamba lazima twende. Sasa unapelekaje ndege kwenye nchi ambayo imepiga bani? Maana lazima uheshimu. Kwa wao walipata shida kidogo, oh, hatuna pa kwenda na nini na nini, lakini mwisho wa siku wameelewa ya kwamba wanapaswa kubaki kufuatia masharti waliopewa ya nchi yao. Kwa hata sisi tungewasihi sana abiria wote wanaokuja hapa kwenye mkoa wetu kupitia airport yetu, kupitia bandari yetu, kupitia Ubungo Terminal, wataalamu wetu na maafisa wetu wakitoa maelekezo ni vyema kuyafata. Hakuna sababu ya kuvutana, kutaka kuonekana wewe una nguvu sana, una ushawishi, unamjua nani. Wakikwambia kwa hali ilivyo hivi, wewe tunaomba uende sehemu fulani, ni kwa usalama wako na kwa watu unaowapenda. Asilimia zaidi ya 95 ifikapo tarehe 28 ya mwezi huu wa tatu, international flight zote hazitakuja. Na hivi ninavyosema, kwa mujibu wa taarifa za mamlaka, ni kwamba tayari wameshaamua wenyewe kujiondoa, moja kutokana na idadi ndogo ya abiria, lakini la pili kutokuona sababu ya kuendelea na safari wakati dunia ikiwa kwenye mapambano ya ugonjwa huu. Hiyo inatupa taswira gani? Inakamilisha na kuthibitisha kauli ya Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu na waziri wetu wa Afya ya kwamba kama hauna ulazima wa kusafiri usisafiri. Kwa wale wote ambao wameona hakuna ulazima, wameamua kubaki makwao. La nne, tunao wageni kwa mujibu wa mwongozo, ziko nchi zilizoathirika zaidi na corona, na wageni hao kwa mujibu wa mwongozo, kila wanapofika, achilia mbali ya kutumia sanitizer, wanatakiwa tuwacheki temperature yao, na inapo rise above 38, 39, maana yake ana draw attention ya wataalamu wetu, wanasema you build the interest of that somebody, ili waanze kumfuatilia kuona kuna nini ndani yake. Inawezekana labda ni homa ya kawaida, lakini kama ni homa ya kawaida hatua zinachukuliwa, kwa maana huyo tunampeleka sehemu maalum kwenda kuhifadhi.